Niwape changamoto nyingine, na hii sio wizara tu, ni serikali, ni wadau wote, ni wananchi wote, tuendelee kujitathmini na kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara kwa sababu ina tija kubwa. Namba tatu, kulinda tasnia au kulinda viwanda. Nimemsikia mbunge wa Tanga anazungumzia viwanda kufa. Kufa kwa viwanda mimi nakujua vizuri sana. Vingine nilijitahidi kuvifufua, nikashindwa. Mheshimiwa Spika, nitachambua ulinzi wa viwanda na Profesa Winiesta yuko hapo ananisikia, kwenye makisi zangu utaniongezea. Nitatumia ngeli ya Michael Porter, profesa wa Harvard Business University, kuchambua nikitumia industry strategy kuwaonyesha namna ya kulinda viwanda vya nchi hii. Mheshimiwa Spika, ukiacha viwanda kuna kitu kinaitwa tasnia. Nitawapa mfano rahisi. Chukuliwa viwanda vya magurudumu ya magari. Magurudumu ya magari kama Michelin, Bridgestone, Linglong, Firestone na Safari. Ashumu viwanda hivyo vingekuwa hapa nchini. Unapoangalia industry strategy, unaangalia kitu cha kwanza, unaingiaje kwenye ile industry strategy, kwenye ile industry structure ile. Unaangalia ile barrier of entry na barrier of exit. Lakini unajiuliza unakwenda kumkuta nani mule ndani? The competition, the players. Lakini unaangalia nani mteja wako, the consumer. Unaangalia nani supplier wako mle. Unajiuliza ushindani ukoje? Ni ushindani wa kirafiki au wa kiasama au wa kukatana vimeo? Mheshimiwa Spika, unapokuwa unaangalia mambo hayo, kuna watu wana maslahi. Mojawapo ya watu wenye maslahi ni Watanzania kwa kesi ya viwanda hivi nilivyovitaja ambavyo si vya ukweli kwa sababu hatuna viwanda vya magurudumu. Mojawapo, kwa nini tunajenga viwanda? Tunajenga viwanda, moja, kutengeneza ajira. Pili, kutengeneza bidhaa, bidhaa za kutumia na bidhaa za kuuza nje, na yote yanakwenda pamoja. Nipongeze wizara, mnauza nje na inaonekana. Namba tatu ni kuchangamsha uchumi. Pale penye viwanda uchumi unachangamka, na ndiyo maana nasikia kilio cha Tanga. Namba nne ni kukusanya mapato ya serikali kwa ajili ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, unapokuwa unaangalia ile structure ya Michael Porter, wakiwemo wadau watano au sita katika ile structure, angalia wanavyofanya kazi, na ndiyo maana unakuta yanaundwa makundi ya watu kutetea wateja. Wale watano, wale waendeshaji wa shughuli wanaweza kurumbana au wakaungana pamoja wakamuumiza supplier, unaleta malighafi wanakupa bei ndogo, au wakaungana wakamuumiza mlaji, wanazalisha bidhaa wanaziuza kwa bei kubwa, ama wakashindana wao kwa wao kwa ushindani unaoitwa ushindani wa kukata kimeo, unakuta wawili wanakufa katika wale watano, watatu wanaobaki sasa wana conspire, wana collude na kuongeza bei. Kwa hiyo waraji mnaendelea kuumia. Au wakameji wakaungana mtu na dada yake, unadhani ni players wengi, kumbe ni wale wale, alafu ikatokea kuja kumuumiza mlaji. Mheshimiwa, nizungumze kitu kingine. Kwa nini tunatengeneza viwanda? Kutengeneza ajira, kutengeneza ajira. Unapomeji au washindani wa matairi naozungumza wanaweza kuungana watu, kwa mfano ikatongea mtikisiko katika industry, katika shughuli, au watano wa matairi hao wakatokea mtikisiko, industry ikafa yote. Sio kwamba mmoja kabaki ikafa. Kitakachotokea ni nini? Ni kwamba itatokea surprise itatoka nje. Bidhaa mtaagiza bidhaa za matairi kutoka nje. Fikiria mkiagiza kutoka nje, dola mtazipata wapi? Na hiyo ndiyo hatari kubwa mnapozungumza merger na acquisition. Kama industry ikitikisika na kupasuka, you will end up importing na you will end up using the rare dollars you have. Yani dola kidogo mlionazo mtaweza kuzitumia kwa kuagiza bidhaa. Kwa hiyo nataka kuwaeleza katika industry unapomwangalia
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwijage, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika,
Naipokea.
Kunambi.
na muunga mkono mzungumzaji, nchi inavyonunua sana nje na sio kuuza, Kwenye uchumi, na yeye ataniunga mkono, kuna terminology inaitwa capital flight inflation. Asante.
Chifu Kunambi.
Mheshimiwa MWIJAGE, unapokea taarifa hii?
Mheshimiwa, naipokea taarifa ya Chifu Kunambi. Unajua maprofesa wako juu hapa, watu wanatafuta kiki ya dissertation huko kwa maprofesa. Mheshimiwa, ninachotaka kuzungumza ni kwamba industry ina mambo matatu. Moja, wa players wachache wanaweza kufa, waliobaki wakaua soko, lakini industry yenyewe inaweza kufa mkaamua kuagiza kutoka nje. Kwa mfano wa Tanga, niwaeleze, industry ya simenti ya Tanzania iliwahi kupata tatizo la supply. Anafahamu Profesa Muhongo. Mimi na Profesa Muhongo tulikwenda kuwahakikishia Watanzania, kuhakikishia industrialist kwamba mkaa wa Tanzania ni bora duniani. Yule tajiri namba moja duniani alipotuona CV yangu na ya Profesa Muhongo akakubali kwamba mkaa wa mawe wa Tanzania ni mzuri. Nazungumza kuhusu our supplier. Mheshimiwa Spika, matokeo yake ni nini? Hii meja ya Twiga na Simba, matokeo yake ni kwamba industry inaweza kufa tukaishia kununua bidhaa nje. Kwa hiyo meja, pamoja na kuangalia sheria, huyo ni mwanasheria, mimi sijasoma sheria, lakini pamoja na kuangalia maslahi ya wananchi, lazima tuangalie kwamba tunapoungana hakuna uwezekano wa industry nzima kufa, ili baada ya kufa bidhaa ikatoka nje, na ukizingatia kwamba Tanzania leo tunahitaji saruji kuliko maelezo. Nimeshiriki kwenye magrupu mengi na nimewashauri. Nipongeze serikali kwa kujenga reli. Sisi hapa tunajiandaa kwa African Continental Free Trade. Kwa hiyo vigezo vya kuwa na market share vizingatiwe, ili kwa kuwa na market share unazuia watu kukorudi, watu kupanga bei na wakawaumiza wale wadogo wanaoota. Matabirio yetu sisi ni kutengeneza Tanzania industry ya cement yenye tani milioni 25. Tuende mbele kama anavyosema Baba Askofu Gwajima kwamba tuangalie mbele, na kuangalia mbele ni kuangalia ile industry isiweze kuyumba. Mheshimiwa Spika, kwa hayo naomba kuunga mkono hoja.